Watu wanaiokota wanaisoma, hii inaenda pale pale, isipofika maana yake kwamba kuna shida. Sasa barua zilitumika kwa ajili ya kupashana habari. Mimi nilibeba ziko nikaja nalo lingine nikalishindwa kufikisha, sijui hata zilipotelea wapi, maana watu wenyewe siwajui, mawasiliano ni hafifu. Simu wakati huo twanga pepeta, kimkuta mchungaji sio wa sasa hivi, wa kipindi hicho, lazima simu iko hapa kwenye kifuko hapa, zile zenye kidole hivi, si ndio?
Ndio.
Vijana, usipokuwa na simu ya design hiyo, yani wewe bado. Mpaka zikaitwa twanga pepeta. Ni kwa nini ziliitwa hivyo? Kwa sababu kikundi fulani cha muziki karibia wote walikuwa wamezinunua, na wakienda kudansi pale lazima ziko hapa. Leo simu yako unaweka, una kipochi cha kuwekea? Sasa mawasiliano yalianza taratibu kuingia katika jamii kwa namna hiyo, yanatutoa kwenye bahasha, yanatupeleka kwenye mawasiliano ya kisasa. Kipindi hicho laini za simu zilikuwa zinaenda kulipiwa huko huko posta huko, yaani malipo yanafanyika huko huko. Huwezi kwenda kununua vocha, unanunua vocha wewe nani? Vocha unaenda kununua wapi? Vocha inalipiwa direct huko, na anayetembea na simu ni boss. Tena mabadiliko anabadilisha kabisa mwenendo, yani unamuona kabisa anasema jamani na simu hiyo. Lakini leo simu mpaka vitoto vinamiliki simu. Mimi ni mwalimu kule, utakuta vitoto darasani vingine wanakandamiza, wewe unafanya nini? Wamejificha. Kako busy, kana smartwatch. Kana rekodi, kanatuma nyumbani, mwalimu hapa anafundisha hiki. Kako busy, mwingine yuko na iPhone, mwingine iPhone mwenyewe sijui kuitumia. Toto lina iPhone liko darasani. Toto lingine liko darasa la pili. Yuko busy, lina Google. Yaani mawasiliano yamepanda. Lakini mawasiliano yaliyopanda, je, yanakwenda na neno la Mungu kulipeleka huko? Tuko kwenye habari ya mawasiliano. Mawasiliano yanaongezeka katika jamii. Jamii inakuwa kila kukicha. Miaka ya nyuma huko tulikuwa tunasikia tunaambiwa kwamba eti fulani kaoteshwa dunia ipigana. Tulikuwa tunasikia stori hizi kwamba fulani kaoteshwa kwamba dunia inaingia kwenye mapigano, na hivyo anakuja anaelezea jamii ya watu fulani hivi ya kwamba sikiliza, Irani itaipiga Kuwait, Irani itaipiga Marekani. Huyu mzee anaonekana ni hatari, anaoteshwa. Lakini kumbe anaangalia kupitia vyombo vya habari ambavyo anavyo vinavyomsaidia kumpasha nini habari. Wakati huo watu hawakuwa na namna ya kupata taarifa kupitia kwenye vyombo vya kisasa, lakini leo vyombo vimekuwa vingi vya habari. Nani asiyejua kwamba Marekani inapigana na Iran? Nani asiyejua leo ya kwamba Israeli wanapigana na Iran? Nani asiyejua? Nani asiyejua habari za vita zinavyoendelea huko Mashariki ya Kati? Nani asiyejua? Ikiwa haujui, basi yawezekana usikilizi vyombo vya habari au una kiswaswadu. Na kama unacho utajulia, si ndio jamani? Lakini kama una smart, una simu janja, unaingia ingia huko, habari hizi utakuwa umezisikia. Tafsiri yake ni nini? Kwamba dunia imehama kutoka kwenye habari ya zamani ya analog, tuko kwenye kidigitali. Digital hii inavyokwenda inatupeleka mbali zaidi, lakini wakati huo redio inafanya kazi. Redio inafanya kazi. Redio ni unbeatable. Mahali popote, utake usitake, uwe kwenye daladala utasikiliza. Maana redio imewekwa, hata kama ni muziki unapigwa, utafanyaje sasa? Unaweka kidole hivi na huko ndani ya daladala mpaka ufike, si utaumia masikio? Kwa hiyo utasikiliza, ile utapotezea, lakini mengine yatakuingia. Utashangaa na Mwadventista naye anatikisa kichwa tu pale. Unajua huyu mzee vipi huyu? Kumbe ni muziki unaanza kumeingia taratibu hivyo. Ni kwa nini? Kwa sababu anasikiliza. Naomba nikwambia kwamba redio haina mipaka, ni mahali popote ujumbe unafika. Kanisa la Waadventista Sabato lina mpango mzuri ambao umeandaliwa na unaendelea na unaendelea juu ya kufikisha ujumbe kwa njia ya redio AWR, Adventist World Radio Tanzania na dunia kwa ujumla. Sikiliza, Mahubiri yanayoendelea kule unayasikiliza? Je, umekuwa ukisupport redio hii ili uweze kurusha mawimbi yake? Je, umewahi kufika hata tuko Dar es Salaam? Je, umewahi kufika hata kituoni pale redio ilipo? Umewahi kwenda? Palipo na miti hapana wajenzi. Watanzania wengi tuna mbuga za wanyama, lakini hatujawahi kukanyaga mbugani. Tunaishia kwenda Dar es Salaam Zoo, hasa wakazi wa Dar es Salaam. Watanzania wengi tuna vitu vizuri, lakini hatujawahi kwenda. Wanakuja wengine ndio wanafaidi, ndio wanaingia huko kwenye machimbo ya maadui. Nani amewahi kwenda? Lakini yako pale, sawa, machimbo yako pale, vitu viko pale, na mambo mengi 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 mengi. Hata neno la Mungu tunalo, lakini hatulitumii. Tunaogopa. Leo imefikia kipindi hata maombi tunasema maombi, haya maombi sio wa Sabato, haya maombi ni ya warokole. Warokole wanatakiwa kuomba kutoa mapepo. Bwana kakudanganya nani kwamba Mungu alisema warokole ndio watoe mapepo? Umelitoa wapi? Sabato wanahangaika, wanaacha kanisa la Mungu leo. Warokole wako kwenye viwanja kule, kwa mtu mmoja maarufu sana kule anajiita kwa majina ya Matrekta, yuko huko, wameenda huko. Si ajabu wengine ambao wako huko na watoto wao, katoto wako kanaharisha, kumbe wewe mwenyewe mchafu. Katoto kako hivi, mbona kako hivi, mimi hivi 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 hivi, mbona uelewa mdogo, uelewa mdogo, wewe uelewa wako mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Adventist World Radio inafanya kazi kubwa katika kupeleka habari njema kwa watu wa Mungu. Tanzania tunajivunia kuwa na kituo hiki na kimeendelea kufanya kazi kubwa. Mimi ni miongoni mwa watu ambao wameingia pale kwenye ile jengo na kuandaa vipindi mara nyingi zaidi, yawezekana kuliko mtu yeyote wa Togo, yawezekana. Nimeonja utamu wa hii redio, inafanya kazi kubwa. Naomba nikwambia kwamba kuna watu ambao wanasikiliza wakiwa mikoani huko, wakiwa mbali, ambao wanageuza maisha yao na kumfuata Kristo. Naomba niwape kisa hiki kilitokea miaka almost 5 iliyopita. Mzee mmoja kutoka Kigoma aliyekuwa mfuatiliaji mzuri wa kipindi cha Neno la Matumaini saa 8 mchana, aliyekuwa akifuatilia mahubiri yangu, akanipigia simu. Mke wake ndiye alipiga, akasema, samahani mchungaji. Mara nyingi wananiita mchungaji, ninastahili kuitwa mchungaji? Ni kweli kabisa, maana nachunga kondoo wa Mungu kupitia neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakasema, mchungaji, sikiliza, mme wangu ndani hatoki, yaani sasa hivi ana mwaka yuko ndani chumbani, nampelekea tu chombo anajisaidia, natoa nje, na ana mwaka bila kula, anachokula ni miwa tu, miwa ndio chakula chake. Ina maana anaishi kwa sukari huyu. Ni kwa nini? Anasema hivi, mme wangu amekuwa akidondoka kila mara, mapepo yanamsumbua, kichwa kinakuna, kichwani nywele zimeisha, zimepukutika hapo, maana akianza kukuna na kucha ni kwamba nywele zinanyonyoka. Sababu ni nini? Alienda kukata mti porini, akaupasua mbao, akauza. Baadaye ndipo akaanza kuhisi kichwa kuuma, kikaanza kumsumbua, akawa anadondoka na kupiga makelele, na yakawa madude yanasema aturudishie mti wetu aupande pale pale, kinyume na hapo tutamtesa mpaka afe. Swali, huo mti anatoa wapi? Ataupanda? Je, utaendana na umri wake sasa mpaka ufikie hivyo ufikuwa mpaka kukata mbao? Shetani anatesa watu wa Mungu. Huyu mzee yuko ndani anasikiliza AWR na mkewe wako wawili tu. Mama akasema hapana, nasikia mwinjilisti huko anaitwa Mchungaji Musiba, ninatamani niende Dar es Salaam nikakutane naye. Nikamwambia sikiliza, njoo. Nauli unayo? Akasema sina nauli. Nikamwambia nawatumia nauli, njooni. Nikatuma nauli, wakaja baba na mama kutoka Kigoma, watani wangu hawa Waha. Sasa yupo. Wakaja mtu na mkewe, nikawapokea Ubungo. Wakaja wakakaa nyumbani kwangu almost 2 weeks tukifanya nao maombi. Wakatoka wakiwa na amani. Yule mama anasema, yani nina amani, Wangapi wanaokolewa? Je, wewe umeleta wangapi kupitia kituo hiki? Ndio swali kubwa la msingi. Ujumbe wa malaika watatu ndio ujumbe unaotawala katika kipindi hiki, na katika somo langu hasa habari ya ujumbe wa malaika watatu. Ujumbe wa malaika watatu kimsingi umegawanyika katika sehemu kuu nne. Sehemu ya kwanza ni ujumbe unaoongelea wokovu kwa wanadamu wote. Wokovu. Je, ni namna gani tuwafikia wenzetu ili waweze kuokolewa? Namna gani mimi na wewe tutaokolewa? Je, tuko tayari kuokolewa au tuko tayari kubaki? Ndio ujumbe huo ambao unapenya kupitia AWR kwenda kwa watu wa Mungu ya kwamba je, uko tayari kuokolewa na uko tayari kuokoa? Hiyo ni sehemu ya kwanza katika habari ya ujumbe wa malaika watatu. Lakini sehemu ya pili ni hukumu. Hukumu. Hukumu inakuja, rafiki yangu. Wewe na mimi tunasimama mbele ya kiti cha enzi. Tutasomewa, wewe ulifanya nini, mimi nilifanya nini, ninastahili nini? Hukumu inakuja. Kwa hiyo ujumbe unaongelea habari ya hukumu, na lazima dunia ifahamu ya kwamba dunia hii itahukumiwa. Watu tunaishi kwa raha, mstarehe, tunaishi kana kwamba dunia hii haitapita. Ukienda kwenye maeneo ya starehe huko ndio utashangaa. Ukienda kwenye kumbi huko utashangaa. Watu wanaishi kana kwamba dunia hii ipo miaka 10,000 ijayo, yaani hakuna kifo na wala haina mwisho. Lakini dunia ina mwisho. Wakati utafika, mwana wa Adamu atakuja katika mawingu, hukumu itatolewa. Je, tutakuwa upande upi? Wewe na mimi tutakuwa wapi? Je, familia yako itakuwa upande gani? Mke wako atakuwa upande upi? Watoto wako je, watakubalika? Je, marafiki zako? Hiyo ni sehemu ya pili. Lakini sehemu ya tatu katika habari ya malaika watatu ni ujumbe wa ibada ya kweli. Hapa napo kuna shida katika dunia. Ibada ya kweli, watu wameshindwa kuifahamu ibada ya kweli. Watu wanadhani penye ibada ya kweli ni pale ambapo pana miujiza mingi. Hapo ndio kwenye ibada ya kweli. Wengi tumedhania hivyo, lakini sio mimi. Wengi wanafikiri ya kwamba palipo na ibada ya kweli ni pale ambapo pana miujiza na matendo ya miujiza. Ikiwa mtu atagaragara hapa, akaruka, akapaa, akapita hapa, basi wanasema huyo ndiye anaendesha ibada ya kweli. Ibada ya kweli si miujiza, bali ni kulifuata neno la Mungu na kulishika kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linakuambia nini na wewe unafanya nini? Ikiwa neno walishika na waendana sambamba na hilo neno, basi hapo pana ibada. Lakini kama unafanya kinyume na hayo, isipokuwa tu waendesha miujiza. Niliona tukio moja la ajabu, ilikuwa ni mwaka jana. Ilikuwa ni mwaka jana mwezi wa 12. Mwaka juzi kuingia mwaka jana, ndio maana, ndio tafsiri yangu. Katika kanisa moja, pastor, ambapo huyu rafiki anayejiita Mungu. Hii dunia ina vituko na dunia, sijui kwa nini hivi jamani, hivi sasa hivi tumekuwa vipofu kiasi hiki. Huyu rafiki anayejiita Mungu, siku hii ilikuwa ni wakati wa yeye sasa kwamba amefufuka, anapaa mbinguni. Sasa angalia jamani linavyochukuliwa kwenda mbinguni, na mashemasi wako pale na wenyewe nao wanashangaa, na wazee wa kanisa nao wanashangaa. Eti mchungaji anaenda mbinguni. Jamaa limefungwa kamba humu kwenye makwapa humu. Linapitisha kwenye mimbari kama pale kuna sehemu hapa. Kwa hiyo jamaa iliyoshiba yuko huko darini huko. Inavuta kama vile vile inachota maji kwa kutumia ndoo. Jamaa yuko juu huko. Sasa inavuta jamaa kile linakwenda linasema linaenda mbinguni. Linaenda mbinguni, linapita hapa, linaingia kwenye dari huko. Watu nao wanashangilia vigelegele kabisa, sema wakina mama mmelaaniwa. Jamani, mmelaaniwa na nini? Na mnajua kwamba wanaoongoza kwa kuamini ambavyo haviaminiki ni wakina mama. Hivi mnalijua hilo?
Na hawa ndio ambao pia walikuwa wa kwanza wakati wa Yesu kukimbia makaburini kule kwenda kuangalia Yesu amefufuka. Yaani watu wa imani. Lakini sasa katika dunia ya leo wamepigwa upofu. Yaani wanayumbishwa tu. Ukienda kule kwenye watu kule, ule uwanja ule wanyama ule kule, 90% wakina mama wamejazana kule, wanakokotana mtaani huko, wanapishana nani huko, twende twende. Nani mume wangu mimi naona siku hizi hata niangalie nikipita tu na twende twende kwa mwa, twende kwa mwa. Wanaenda kwa mwa, wanakamatana mikono huko. Naomba niwaambie kwamba huyu jamaa alikuwa anadanganya, anawadanganya kwamba anaenda mbinguni, huko anaingia darini hapo hapo, anapitia chini huko, anatoka huko. Mwingine kama wanamtandika bakora. Alafu jamaa kana akaona zimezidi akarudishia. Wangapi waliona hiyo video? Hey, jamaa kana bakora za kutosha. Mgongoni za kutosha. Zilipozidi jamaa akaona shenzi, jamaa nimtandike naye akarudisha. Sasa wewe umesema upigwe kama Yesu, wewe tulia sasa, mbona unarudishia sasa? Ninachohitaji kukieleza ni hiki. Tunapoyaona mambo haya yakitokea, tujue kwamba AWR ina kazi kubwa ya kupeleka injili ili watu waweze kufunguka macho na masikio yao, waweze kujua kwamba aha, kumbe dunia inadanganywa. Naomba nikueleze jambo hili. Shetani jambo kubwa alilonalo ni kujaribu kuidanganya dunia kutokufahamu ukweli halisi na ukweli feki. Hilo ndio ambalo anapambana nalo. Yaani ni kama kwamba anajaribu kutengeneza dola ambayo ukiangalia kwa macho ni dola na inavutia, dola 100. Ukiangalia unasema hii ni dola 100 na unaweza ukaingia mkenge ukapewa. Lakini je, waitambua dola 100 original huwa inakuwa vipi? Je, waweza kuifahamu kwa namna gani? Ili uweze kuijua dola 100 lazima uwe na vigezo vya kuijua dola 100. Kama vigezo hivyo huna, utapigwa changa la macho. Utakuja tu na dola 100 yako umeweka mfukoni, kumbe umepigwa nini? Changa la macho. Ili uweze kufahamu dhahabu ya kwamba hii ni dhahabu original, lazima uwe unajua dhahabu original na uwe umeijifunza, umeifahamu. Kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Amani Pola, tumeimba naye kwaya Kinondoni. Rafiki huyo alipigwa changa la macho, Amani Pola akapewa dhahabu kwenye kichupa. Alikutana hapo Manyanya hapo kituoni, anaenda kwenye mazoezi Kinondoni, mazoezi ya kwaya. Amani Pola akiwa na baisikeli yangu, wakati huo mimi kijana na Phoenix, nikiingia Kinondoni na Phoenix changu najiona mimi ni bonge la stars, bonge la star yani. Kinondoni na Phoenix yangu yani. Wewe unaongea habari ya Phoenix wewe? Wewe ulikuwa naye acha kabisa. Nina Phoenix. Sasa nimempa aende kwenye mazoezi, kapitia pale dukani kwangu pale. Amefika kona hapo Manyanya kwenye mataa. Kakutana na mzee wa Kisukuma. Wewe ngosha mwaneo. Naye akaona huyu mzee wa watu huyu. Mimi si msabato, anasema inabidi wasikilize watu, naye akamsikiliza. Mzee akamwambia, sikiliza baba yangu, lori limeanguka huko, nimelikuta limeanguka, tukaenda kutoa msaada. Sasa tumekutana na machupa haya, mimi nimelichukua ile chupa, naona limeandikwa dhahabu safi Mwadui. Sasa ninatafuta mahali pa kwenda kubadilisha hapa, nimesikia hapa Manyanya hapa kuna sehemu anabadilisha, nipata angalau shilingi 5,000. Amani anaangalia, milioni 7 limeandikwa juu, afu anataka elfu ngapi? 5. Na 5,000 yenyewe Amani hana. Akamwambia, sikiliza, ninakufahamu anakobadilisha. Amani anajipanga kwenda kumtapeli sasa huyu mzee. Anampeleka kwenye kona maeneo ya Buibui kule chini kule. Akampeleka huko. Akasema leo nimepata milioni 7. Naongelea blaza. Mwaka 1997 milioni 7. Wakati huo gari inauzwa hapa, magari hapa yanauzwa milioni 5. DSM hapo inauzwa hapo DSM hapo milioni 5. Yeye anachukua milioni 7. Jamaa akampeleka yule mzee watu kule polini chini kule Buibui kule. Alipofika kabisa, sikiliza, panapobadilisha mimi nakufahamu, ila sasa mzee wangu huko vijana wajanja sana. Kwa hiyo kilichopo hapa, mimi nipige kona hapo niende nikabadilishe faster na kuletea 5,000. Mzee akasema, kijana usije ukanitapeli. Hamna mzee wangu, wewe si umeniona mimi ni kijana mdogo kabisa. Nikutapeli mzee wangu, hamna shida. Ile mzee akasema, kweli kijana nakuamini. Haya, haya basi. Amani anaondoka. Samahani kijana, hebu rudi kwanza, usije ukanitapeli. Anambia hamna. Au usikuwe na amani.
Amani akala kona, alipopiga kona nyumba ya kwanza ya pili, Amani akatoka mbio. Anakuja dukani kwangu Kinondoni B pale kwa mzee Msiba, pressure iko juu. Ananiambia sikiliza bro, tumekwisha, tumewini. Maisha ndio haya. Nini? Dhahabu. Naambia dhahabu, naangalia milioni 7. Wewe umetoa wapi? Anasema sikiliza, nimempiga chaka la macho mzee mmoja, nimemwacha kwenye kona kule. Milioni 7. Hii tukiuza hata milioni 5 si fasta hii. Nikamwambia naenda kuuza wapi? Kwa Sonara pale. Nikamwambia sikiliza, hii sio dhahabu. Blaza, acha hizo, acha ushamba Msiba. Hii ni dhahabu. Ni mzee niliyekutana naye, nikamwambia sikiliza, tunakipiga chini tuone kama ni dhahabu. Kalikuwa nikachupa hivi. Nikapiga chini kwenye ukuta, kakapasuka. Ndani kipande cha nondo. Kipande cha nondo kimezungushwa na rangi rangi ya dhahabu, vimchanga mchanga ndio vimewekwa pembeni hivi. Ndani kipande cha nondo. Jasho likamtoka, anakumbuka sasa kwamba baiskeli. Akatoka tena mbio, hata aniagi. Anarudi kwa yule babu, anakuta upepo tu. Babu hayupo. Anarudi, jasho limemtoka, shati kavua kaeka begani. Ananifuata ananiambia, brother, samahani, baiskeli yangu imeondoka. Yaani katapeliwa kwa sababu hajui dhahabu halisi ni ipi. Watu wengi wanatapeliwa leo kwa sababu hawajui ukweli halisi ni upi. Wanadhani kila palipo na miujiza ndipo palipo na ukweli wa Mungu. Kumbe wakati mwingine miujiza inatendeka ili kumdanganya mwanadamu. Inafanya kazi ya kupeleka ujumbe ili watu waweze kufahamu ukweli. Sehemu ya 4 katika ujumbe wa malaika watatu inaongelea ujio wa Yesu Kristo, ya kwamba mwana wa Daudi yuaja katika mawingu. Hivyo basi jiandae kumpokea. Usijiandae kutoka ndani ya zizi. Wengi wetu tunaanza kutoka kwenye zizi. Tunaona ya kwamba safina ambayo Bwana ametupatia ambayo ni kanisa la Mungu hakufai. Tunaona ya kwamba sisi ni wajanja, tunaanza kutoka ndani ya kanisa na kukaa nje ya kanisa, kama ilivyokuwa kipindi kile cha gharika. Watu walienda wakaijenga safina. Mafundi wajenzi wazuri walioitwa na Nuhu walijenga safina. Mafundi rangi wakapatikana wakapiga rangi. Mafundi wa kuziba matundu matundu ili isivuje walifanya kazi yao. Na mafundi wazuri waliotakiwa kuweka milango walifanya hivyo na madirisha. Safina ikaelea juu ya maji. Lakini kwa sababu hawakuwa na imani thabiti katika Kristo, wakaona ya kwamba habari hizi ni habari za kusadikika tu. Wakaamua wakaondoka, wakarudi majumbani kwao. Na hata Nuhu alipopita akieleza habari ya watu wa Mungu kuingia ndani ya safina, maana mvua inakuja na itanyesha, watu hawakusikia. Yamkini hata hao mafundi nao hawakusikia, walioijenga nao hawakusikia. Wengine wakajiona wao ni wataalamu zaidi, wakabaki huko. Nuhu akaingia yeye na familia yake. Wakati ulipofika ndipo watu wanapiga kelele ya kwamba Nuhu tufungulie. Anaambia jamani, sikufunga mimi, aliyefunga ni mfalme na mimi siwezi kufungua. Kuna watu leo tuko ndani ya kanisa tunafikiria kesho kutoka ndani ya kanisa. Wakati utafika mwana wa Daudi atakuja katika mawingu, atakukuta huko nje, atakukuta huko nje ya nyumba yake, naye amekwambia kaa ndani yangu na mimi nikae ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yuko mtu mmoja kati yetu ambaye anamfanya mtu fulani aweze kutoka ndani ya safina. Yawezekana ni mbwa mkali anamfanya mtu fulani aweze kutoka ndani ya safina kwa sababu ya majungu, kwa sababu ya masengenyo, kwa sababu ya kuchekana, kwa sababu ya dhihaka na mambo ya namna hiyo yanamfanya mtu fulani afikirie kutoka ndani ya safina. Je, wewe ni sehemu ya watu hao ambao tumeshindwa kuwa na imani, tumeshindwa kuwa na uvumilivu, tumeshindwa kuwa na namna ya kuwapenda wenzetu, tumekuwa ni wa kuwasonda vidole, kuwachokonoa chokonoa kila dakika. Dickson yuko hivi, unafahamu Dickson? Dickson yuko na nani? Unafahamu Dickson? Yuko hivi. Dickson yuko na nani? Dickson yuko na fulani. Yaani imekuwa ni kutafutana, Wa malaika watatu kuwatafuta walioko nje waje ndani ya kanisa, tunatafutana sisi tutoe kanisa. Kanisa la Mungu wakati tutafika tutabaki ni viti vitatu vinne humo ndani. Tutaangalia ya kwamba mimi nimetumwa nifanye nini? Je, ninamtafuta mwenzangu ili aondoke nifurahi? Ya kwamba fulani kwa sasa hivi asali amebaki nyumbani nianze kumcheka? Nimwambie nilimwambia atamshinda tu. Anajifanya kuja kanisani tunatoa sadaka. Wengine tunatoa buku ya jifanya tunatoa shilingi 10,000. Anazo huyo. Haya sasa ameshamshinda, yuko. Anajifanya kuja kanisani kila siku asubuhi na mapema amekwisha fika kanisani. Saa 2 ameshafika, wengine tunakuja saa 5. Ana kielele. Sasa imemshinda yuko wapi? Wewe ni miongoni mwa watu ambao tunapelekea wengine washindwe kukaa ndani ya kanisa. Ikiwa mimi ni kikwazo, ni wakati wa kubadilika. Communication yangu iko vipi? Mawasiliano yangu mimi na wenzangu yakoje? Tunapoongelea habari ya mawasiliano juu ya AWR ni kwamba ni mawasiliano pamoja na mawasiliano wewe na mwenzio, wewe na mke wako, wewe na mme wako, wewe na watoto wako, wewe na washiriki wenzio, wewe na viongozi wa kanisa. Je, mnawasiliana vipi ili muweze kuwavuta wengine waweze kukaa kuisikiliza AWR? Tunawasiliana vipi? Je, mimi na mke wangu tunakaa nyumbani tunasikiliza kiasi cha kuweza kusikiliza AWR, au nimebaki mimi tu nimetega sikio, mke wangu anacheza nani huko kiduku kwenye simu yake huko? Ila tukifika kanisani tumeshikana mikono. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu, uko salama? Mungu akubariki. Lakini kumbe tukitoka tukifika pale, mimi na mke wangu kivyetu, mimi na watoto wangu kivyetu, mama yuko na watoto, baba yuko kivyake. Yaani namna gani mawasiliano yetu yanapelekea tuweze kuwavuta wengine waje kwa Kristo? Mawasiliano yakoje hivyo? Yakoje mawasiliano yako na ndugu yako? Mawasiliano yako na mshiriki? Je, sisi kama kanisa la Togo tumefanya sehemu gani, kiasi gani kuwavuta wale ambao wamekimbia, kuwarejesha ili tuweze kukaa nao? Hiyo ni communication, mawasiliano. Mawasiliano tulio nayo na wenzetu, je, ni mawasiliano chanya au ni mawasiliano negative? Hasi. Wazee wa kanisa wanapoliangalia kanisa lao leo, wanaliona liko katika chanya au hasi. Wanapokuangalia wewe, wanaponiangalia mimi, wananiona mimi ndani ya kanisa niko hasi au chanya. Je, nipo ili nibariki wengine au nipo ili nilaani wengine wakimbie? Ikiwa wewe na mimi tupo ili kusababisha wengine wakimbie, moto utatuwakia juu yetu. Malaika watatu wanasema mwana wa Daudi yuaje katika mawingu. Je, atakapokuja akakukuta wewe upo ili kuondoa wengine, utakutana na nini? Wewe wajua. Katika fungu kuu linasema hivi. Fungu kuu, rafiki yangu Anselm, ikiwa uko nalo jirani hapo waweza kulisoma. Fungu kuu ambao ni Isaya 41 mstari wa 21.
Isaya 41 fungu la 21
Ndio.
linasema hivi: haya, leteni maneno yenu, asema Bwana, toeni hoja zenu zenye nguvu, asema mfalme wa Yakobo.
Ndio. Ndio. Bwana ametupatia nafasi ya kuzungumza naye. Ametupa nafasi ya kupeleka hofu. Ikiwa kuna changamoto kati yako wewe na rafiki yako, peleka hiyo hoja, ni hoja yenye nguvu kwa Kristo. Mwambie Bwana, mimi na rafiki yangu fulani hatuna mawasiliano mazuri, naomba Bwana utujengee mawasiliano ambayo ni sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa ni wewe na mke wako, mwambie Bwana, mawasiliano tulio nayo sisi si salama, mimi na mke wangu, naomba Bwana usimamie ukatujenge tukaone mawasiliano ambayo ni mema. Ikiwa ni wewe na watoto wako, fanya hivyo. Ikiwa ni wewe na mshiriki mwenzio, fanya hivyo. Hata kama ni wewe na mjakazi wako, hata kama ni wewe na mfanyakazi mwenzio, hata kama ni wewe na jirani yako, mwambie Bwana, naomba tupatie mahusiano yaliyo salama. Niliwahi kuishi Salasala pale kwa babu, nikashuhudia Familia moja ikiwa katika mawasiliano ambayo si sahihi kati ya nyumba moja na nyumba nyingine, wakina mama, nimewahi kueleza kisa hiki mahala fulani, inawezekana hapa Togo. Mtoto wa jirani yake alikuja nyumbani kwake akajisaidia mlangoni. Watoto wanajisaidia popote, mdogo kabisa anayetambaa. Alipojisaidia yule mtoto, yule mama alipotoka ndani akakuta mavi pale mlangoni, akauliza, nani kanya hapa? Mtoto fulani kanya. Akampigia mama, we mama, njoo uzoe mavi yako hapa. Hey. Sasa, yaani hilo unanitia. Wewe umeshindwa kuzoa, kusema njoo uzoe. Si. Mama jeuri naye akajibu siji. Ile mama akasema sasa sikiliza, nasema hivi, njoo uzoe mavi yako. Akasema siji. Akasema kumbe wewe jeuri. Akaingia jikoni kwa akatoka na korido. Akafika akayazoa. Akaenda moja kwa moja mpaka kwa yule mama. Akafika akayarusha pale kwenye korido. Unatupia mimi mavi hivi. Yule mama naye akachukua. Akayazoazoa vizuri. Akaenda kule hakuna nani sakafu. Akafika naye akamrushia. Yule mama akasema sikiliza, mimi mavi yako usiniletee, umeshakwambia. Naye akazoa. Akaenda naye akamtupia. Amesikiliza chako nini? Hayo matakataka yako huko huko, nishakwambia usiniletee ujinga ujinga. Naye akaenda akazoa. Akaenda naye akamrushia. Naye akazoa, akamrushia. Unajua kilichoendelea? Baadaye wakawa wanarushiana mchanga, na mavi yashaisha, yapotea. Yashapotea, hayapo. Hamna mavi tena. Maana yako ni mchanga sana, ushe mtu ni mchanga, ni mvumbi ndio wanaogeshana. Hasira. Ni kwa nini? Mawasiliano hasi. Je, na wewe na jirani yako mna mawasiliano ambayo ni hasi? Mnachokonoana tu vidole tu hivi hivi hivi. Rafiki yangu, kwa staili tutawaleta watu kwa Yesu. Je, tusipotoa hoja zenye nguvu kwa Kristo tutaiona mbingu? Je, tusipotoa hoja zenye nguvu kwa Kristo watu watasikiliza AWR? Tusipoichangia AWR, wangapi watakaompata Yesu Kristo ili mawimbi yaweze kupaa, dunia iweze kusikia ujumbe wa malaika watatu, wakati makanisa mengine yasiyokuwa ya Kiadventista na baadhi ya dini mbalimbali zinafungua vituo vya redio, wanatangaza habari zao. Yamkini mimi na wewe tumejikuta ndio wasikilizaji wakubwa, kwa sababu AWR haina power ya kuwafikia wengine. Si ajabu wewe na mimi tunaitafuta AWR inapatikana kwa shida, ni kwa sababu tuna vyombo ambavyo inawezekana si powerful, si vyenye nguvu. Ni mimi na wewe kuwawezesha ili wawe na vyombo ambavyo ni powerful, ili ukigusa tu unasikia tu huko Togo SDA watu wananesa tu, nyimbo zinapigwa. Tuko pamoja jamani? Manase Lusaka ishakata, Manase Lusaka yenyewe haijaisha kwanza, ishakata. Tuko pamoja jamani? Kwa hiyo tutoe hoja zenye nguvu kwa Kristo, tumwambie Bwana, tunaomba utusogeze karibu. Bwana, tunaomba utusogeze miguuni pako. Bwana, tunaomba utusaidie hili. Kama kanisa tunaomba hili. Bwana, naomba usimamie watu wako. Bwana, familia yako inaangamia. Hoja yenye nguvu. Ni wakati wa kutoa hoja yenye nguvu kwa habari ya mawasiliano kama wanadamu, ili tuwalete wengine waje kwa Kristo. Kama mawasiliano yetu ni zero, wengine waje. Leo hii mchana tunakwenda uwanjani pale, ni mawasiliano haya, tunapeleka habari njema ili wengine wamfahamu nani? Kristo, kupitia mkutano wa hadhara. Je, umepanga kuhudhuria leo au unaenda kulala nyumbani kwa baridi haka kana kuweka vizuri, unahisi nikilala nifidie fidie usingizi wa jana na wa juzi? Wakati utafika utalala, utalala lala moja kwa moja. Yuko mzee mmoja nchini Kenya aliambiwa alete hoja na Mheshimiwa Rais. Huyu mzee alisoma na Rais Kenyatta miaka hiyo. Sasa Kenyatta akawa anahutubia mahala fulani. Huyu mzee akaenda kwenye ule mkutano, akawa na vurugu vurugu fulani hivi, anasukuma sukuma watu, anasukuma sukuma watu, anataka aende pale kwenye stage.
Hii ni historia ambayo nilizipata hiyo na mama yangu nikiwa bado nasoma shule ya msingi. Huyu mzee akaonekana kuwa na vurugu katika ule mkutano. Mheshimiwa akawaambia askari, huyu anayefanya vurugu huko naona kama kuna kusukumana sukumana, ni nani? Wakasema ni mzee ambaye anasema alisoma na wewe, anataka aje hapa salimie, akueleze shida yake. Wakasema okay, mwambieni aje. Mzee yule akaenda, akafika, akapewa maiki. Ehe, unaitwa nani? Mimi naitwa mzee fulani fulani, tulisoma wote shule ya msingi fulani, unanikumbuka? Mimi nilikuwa mtaalamu wa hesabu. Anaanza kuharibu. Yule mzee akamwambia sawa, nakukumbuka kama yule tulikuwa wote, ni kweli. Shule gani umesema? Shule fulani. Ndio, ndio. Nimekumbuka. Kwa hiyo mzee, mbona kuna vurugu? Unataka nikusaidie nini? Kama rais yangu tulisoma darasa moja. Yule mzee akazunguka na maiki kwanza, anajidai pale kwa sababu ameitwa na yuko na rafiki yake waliosoma pamoja. Yuko na maiki anazunguka zunguka, anamwambia mzee, sema unataka nikusaidie nini? Nikupe nini? Mzee kazunguka zunguka, mwisho anasema sikiliza mheshimiwa, naomba tunisaidie. Mheshimiwa akasema sikiliza, kamata huyu weka ndani. Huyu anasumbua, kumbe anatuletea ujinga hapa. Kamata weka ndani. Wakakamata mjuujuu Tanganyika jeki ndani ya Karadinga, peleka huko. Kwa nini ametoa hoja ambayo haina nguvu? Katika maisha siku zote toa hoja yenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Katika familia yako mwambie mke wako, sikiliza, mme wangu, mke wangu, sikiliza, ninahitaji tufanye jambo hili, unaonaje? Mke wako akisema yes, hili dume lina akili. Sio unapeleka ambia nataka tuuze TV, tuuze na kitanda tulale chini. Afu tu nataka ninunue smartphone. Alafu mimi naipenda tu Google Pixel, unajua. Hiyo ni hoja yenye nguvu, naambia mkeo, tuuze kiwanja hiki. Kuna mtoto mmoja ambaye alienda kumwambia babake, sikiliza baba, hutauza kiwanja hiki na hii nyumba uuze. Akamshtaki babake polisi. Katoto ka shule ya msingi, si mlikaona kwenye vyombo vya habari? Kakampeleka babake polisi. Kadogo hivi. Kanauliza polisi, sasa kwani anauza nyumba sisi tutalala wapi? Sawa, kalipeleka hoja yenye nguvu polisi, polisi wakasikiliza na wakasitisha uuzwaji wa nyumba. Madai aliyokuwa pale akamwambia, sikiliza, kaa pembeni, mtoto ameleta kesi na kesi ishafunguliwa kwa mujibu wa sheria, hii ni kesi. Kiwanja kiuzwi, nyumba haiuzwi, mtoto yuko darasa la kwanza. Kapeleka hoja yenye nguvu wapi? Polisi. Wewe una hoja yenye nguvu kwa Bwana wako? Unamwambia Bwana, sikiliza, nina changamoto katika familia yangu, naomba unisaidie. Je, ni hoja yenye nguvu hiyo? Nataka niwe miliki hali ya umiliki hali ya yeye. Nataka hali ya halafu ili wanione mtaani na mimi nikipita na mimi nadunda namna hii. Hiyo sio hoja yenye nguvu. Hali utaipata, utaishia tu kibajaji. Yaani wewe unapeleka hoja yenye nguvu. Hoja gani? Nataka nipate mwanamke mzuri bonge na nini na nini hivi. Sasa una kazi gani? Sina kazi. Kwa hiyo si atakuwa ananilisha yeye. Hiyo sio hoja yenye nguvu. Utaendelea kupata vimbao mbao tu. Yaani wewe unataka hoja yenye nguvu. Bwana akikuangalia aseme kweli hii ni hoja. Niwe mchungaji, mchungaji nataka kuwa mchungaji ndio. Wa kanisa gani? La Wasabato. Unalijua neno? Hamna, sijui neno. Unafanya maombi tu watu wakianguka tayari mchungaji. Hiyo sio hoja yenye nguvu. Kaa pembeni, nenda kwa walokole. Yaani wewe unaleta hoja gani yenye nguvu kwa Kristo ili akusikilize? Hoja yenye nguvu ni ipi? Nataka nyumba kubwa. Halafu mtu mwenye mchoyo hutaki hata na ndugu, nataka nyumba kubwa na vyumba 7 8. Halafu ukae peke yako na mkeo. Ndugu hutaki. Upewe nyumba ya namna hiyo. Ya nini? Hiyo sio hoja yenye nguvu. Hutaipata hiyo nyumba, utakaa kwenye kibanda chako au nyumba ya kupanga miaka yote. Maana hiyo sio hoja yenye nguvu. Lete hoja ambayo Bwana akikuangalia anasema kweli hili ngoja nimpe. Na nikimpa haitampa kiburi. Atasimama katika Bwana, ataendelea kunitukuza. Sio upewe ili ulinge. Mtaa mzima unakusikiliza, kigari chenyewe ndio hicho namba A, kama cha msiba, kelele nyingi, misele mingi. Kanisani saa 6 ndio unatia timu. Ili wakujua uko getini tayari umeingia. Kweli. Hiyo sio hoja yenye nguvu. Hapo kagari kataungua moto.
Yaani peleka hoja yenye nguvu kwa Kristo, atakusikiliza. Hoja tulionayo leo, AWR isonge mbele. Amina. AWR isikike kila kona ya dunia hii. AWR ikafanye kazi, ikafanye uinjilisti, dunia ikaamke. Wale wasiomfahamu Kristo wakasimame katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Napoelekea ukingoni, Danieli 12 mstari wa 4, Daniel anatuambia kwamba nyakati za mwisho maarifa yataongezeka, na ndio tunayaona leo Instagram, Twitter, Facebook na kadhalika. Tutumie vyombo hivyo kwa ajili ya kupasha habari watu wa Mungu na sikuyaangalia ambayo dunia inayapenda, lakini zaidi sana tukijikita katika AWR, radio ya Waadventista wa Sabato duniani ikafanye kazi. Watu wengi wanatamani kumfahamu Kristo, lakini hawapati ujumbe huu. Wachungaji ni wachache, hawatafika kila, ila redio itafika kila kona, mpaka vijijini huko watu wa Mungu wanasikiliza. Simu ambazo nimekuwa nikizipokea ni nyingi sana kutoka mikoani, wanaouliza mwinjilisti, naomba ombi uniombee hili. Mwinjilisti, sasa hivi nimekwishabatizwa. Mwinjilisti hivi. Kwa hiyo wengi wanafuatilia na wengi wameendelea kujifunza kupitia AWR. Wachungaji wetu wameendelea kutusupport na wameendelea kutupa, kama tumeona hapa mchungaji Koko akitoa somo zuri kwa habari ya AWR, akielezea namna ambavyo ina umuhimu na namna ambavyo wewe na mimi tunastahili kuisupport. Hivyo basi mwisho wa ibada hii tutaenda kuisupport redio hii kwa mchango wako utakaowiwa, ili basi AWR ikasonge mbele. Mwisho Yohana wa kwanza 4 mstari wa 7 anasema tupendane, maana pendo linatoka kwa nani? Wapendwa, tupendane. Tukipendana tutawatafuta wenzetu kupitia AWR. Tukipendana tutazungumza na wenzetu, tutaachana na masengenyo. Tutawatafuta wale ambao hawaonekani ndani ya kanisa, tutawaleta kanisani. Yuko mtu mmoja tu ambaye hafiki kanisani kwa sababu hana chakula. Yawezekana yuko mtu mmoja ambaye hafiki kanisani kwa sababu tu anasumbuka na habari ya kodi, ameenda kuishi kwa watu wengine huko ambao wamembana asiye kanisani kwa namna moja au nyingine kama masharti. Kwa hiyo tutafutane watu wa Mungu, tusibaki sisi kama tulivyo, tulijaze kanisa la Mungu ili mwana wa Adamu ajapo atukute tukiwa wengi tukimngojea. Amina. Kazi kubwa ni kupeleka injili kwa mataifa. Hiyo ni Marko 16 mstari wa 15. Enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri injili. Je, tutaihubiri kwa namna gani? Ni kwa njia ya mikutano, kwa njia ya Twitter, kwa njia ya television, kwa njia ya Facebook, kwa njia ya Instagram, kwa njia ya redio, kwa njia mbalimbali kama tutakwenda mchana wa leo. Wewe na mimi ndio tunastahili kufanya hivyo, sio mwingine, sio mchungaji kwamba ninatakiwa aende. Tumeelekezwa sisi, wewe na mimi. Je, uko tayari? Uko tayari kwa ujumbe huu? Tupeleke injili kwa watu wote. Je, tutafika ikiwa hatupendani? Pasha habari watu wa Mungu ili watu wa Mungu waokolewe. Bwana Yesu asifiwe. Anza leo. Ikiwa usikilize Adventist World Radio, anza leo. Ikiwa unafuatilia, basi alika watu ili waendelee kusikiliza. Ikiwa umealika watu, basi kaa nao ili uweze kuwafundisha, na ikiwa umewafundisha, basi katisha shauri ili waweze kumpokea Bwana na kuwa mwokozi wa maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa ujumbe umekufikia na umeuelewa, basi simama ili tuweze kuomba. Tutapata ombi, na baada ya ombi shemasi aliyezamu ataweka chombo pale au atapitisha chombo vile itakavyoonekana inafaa. Mzee wa zamu atatuongoza ili tuweze kupata sadaka kwa ajili ya WR.
Basi tuinamishe nyuso zetu ili tuwe. Bwana majeshi, tunakushukuru kwa mchana wa leo. Asante kwa ibada hii nzuri. Umetufundisha habari ya mawasiliano. Yawezekana mimi na marafiki zangu mawasiliano yetu sio mazuri. Yawezekana ni familia, yawezekana ni wafanyakazi wenzangu, yawezekana ni watumishi, kila mmoja kwa namna yake akiangalia namna ambavyo ana mahusiano na mwenzie. Ikiwa yuko mmoja wetu ambaye kuna mpaka umewekwa kati yake na mtu fulani, ee Mfalme wa amani, ukaondoe mpaka huo, kama ulivyolipasua lile pazia siku ile ambayo ulilala katika kaburi na pazia la hekalu likapasuka katikati. Basi Bwana, pazia hili la namna ya kutokuelewana, namna ya kutokupeleka Injili, namna ya kuwa wazembe, namna ya kutokufanya vizuri, hatimaye watu wako waweze kusogea miguuni pako, pazia hilo likapasuke katikati, ili tukaweze kuungana wenzetu walioko nje wanaotamani kusikia neno lako, hatimaye kila mmoja akasikie na akasogea miguuni pako. Yuko mmoja aliyekuja leo akiwa na tumaini la kukuona. Asante Mfalme, maana amekutana na wewe. Lakini aliyekuwa na shida, Bwana ukamsikie na ukajibu sawa na mapenzi yako. Endelea kutubariki kama kanisa la Togo, endelea kutupatia umoja na mshikamano mkubwa. Bariki kanisa hili, bariki watoto, mbariki mchungaji wetu pamoja na familia yake. Endelea kumpatia maisha marefu, mpatie afya ili akaendelee kutumika katika kanisa hili. Tubariki wote kwa pamoja tunapojiandaa kuelekea katika mikutano. Bwana ukatupatie nafasi ili tukaendelee kusikiliza neno litakalohubiriwa kule, likatuongoe sisi kwanza, ndipo likawafikie na wengine pia. Asante Mfalme, maana umeendelea kutenda na kuzidi. Ni katika jina lako Mfalme tunaomba tukiamini, amina.